Messi! Could it have been any other way? Magnificent!
Lionel Messi anaendelea kuthibitisha kuwa anastahili yote yaliyoandikwa kumhusu. Anafunga na kucheza kwa ustadi kwa timu ya Inter Miami na kuleta msisimko usio na kifani kila anapojitokeza uwanjani. Barcelona walitaka kumrejesha, vilabu vingine vikubwa vya Ulaya vilionyesha nia, na ligi ya Saudi Arabia inasemekana ilimtolea mkataba nono zaidi uliowahi kuonekana katika mchezo huu. Basi, ni jinsi gani Inter Miami walifanikiwa kumsajili Messi? Messi alikuwa mradi wa miaka 4 wa klabu ya Inter Miami. Septemba mwaka wa 2019, wamiliki wa Inter Miami, Jorge Mas na David Beckham, pamoja na mkurugenzi wa zamani Paul McDonough, walikutana na baba wa Lionel Messi, Jorge, huko Barcelona. Mkutano huo ulikuwa wa kujitambulisha. Mas, mwenye umri wa miaka 60, tajiri mkubwa na mwenyekiti wa Mastech, alizungumza juu ya upendo wake kwa jiji la Miami. Babake Messi naye alizungumzia jinsi mwanaye alivyolipenda wazo la kusaidia kukua kwa mchezo huu nchini Marekani. Ilikuwa mwanzo mzuri na pande hizo mbili zilisalia kuwasiliana, lakini njia ilikuwa bado ndefu. Novemba mwaka wa 2022, tukio lingine muhimu katika hadithi hiyo ilikuwa mkutano wa bodi ya wakuu wa ligi ya MLS uliofanyika katika hoteli moja huko Brooklyn. Kamishna wa ligi Don Garber, naibu kamishna Mark Abbott, afisa mkuu wa fedha Sean Pendergast, wamiliki wa Inter Miami Jorge na Jose Mas waliketi pamoja kujadili Messi. Ndugu Mas walionyesha kiwango kubwa cha ujasiri pamoja na David Beckham kufuatilia nyota wakubwa. Walitaka kujadili wazo lao la awali la jinsi ya kumvuta Messi kuchezea ligi ya MLS. Hakukuwa na kikwazo cha pesa ambacho Miami wangeweza kumlipa Messi. Pia hawakuhitaji mabadiliko ya sheria, lakini wangehitaji kuwa wabunifu. Miongoni mwa mawazo yaliyojadiliwa ilikuwa hisa ya umiliki katika Inter Miami, hatua isiyokuwa ya kawaida lakini sawa na makubaliano ambayo David Beckham alitia saini awalini, ambacho ilijumuisha chaguo la kununua gawo la shirika za timu mpya kwa ada isiyobadilika ya dola milioni 25. Mwezi wa Aprili mwaka wa 2023, bodi ya wakuu wa MLS ilikutana tena, wakati huu huko kaskazini mwa California, ambapo wamiliki walitembelea makao makuu ya washirika wao wa vyombo vya habari Apple, wakila chakula cha jioni na wasimamizi wa kampuni hiyo ya teknolojia ya kimataifa. Ilieleweka vyema kuwa Messi angekuwa na athari kubwa kwenye usajili na wafuasi wa programu ya MLS kwenye runinga maarufu ya Apple. Apple ilikubaliana na wazo la kuwa mshirika wa Messi kama sehemu ya makubaliano ya kumleta Marekani. Hata kama Inter Miami haikuwa inahusika moja kwa moja katika mazungumzo ya Apple na Messi, ushiriki wa Apple bila shaka uliongeza sababu nyingine iliyovutia Messi kuchagua ligi ya MLS. Maelezo ya makubaliano bado hayajulikani, lakini mazungumzo yalijumuisha mgao wa mapato kati ya Apple na Messi kwa wateja wapya wa kimataifa. Kufikia Mei, ilikuwa wazi kuwa Messi hangebaki Paris Saint-Germain. Mas alisafiri kutoka Miami kwenda Uhispania kukutana na baba yake Messi, Jorge Messi. Alihisi kwamba Miami ingeweza kumpa mwana wake kitu ambacho hakuna mtu mwingine angeweza. Ni mara ngapi katika maisha yake atapata uwezo wa kubadilisha kiwango cha mchezo huu? Mas alisema kutakuwa na kabla na baada ya Messi. Hoja lake la kujiuza ilikuwa kwamba Miami iko saa 9 tu kutoka Buenos Aires, mji mkuu wa Argentina, ikilinganishwa na saa 13:30 kutoka Barcelona na zaidi ya saa 20 kutoka Riyadh, Saudi Arabia.
Pia ilizingatia kazi ya Messi baada ya kustaafu kwake na nafasi ya kushiriki katika timu na mchezo. Angeweza kunufaika na athari aliyoiacha katika ligi ya MLS zaidi ya mapato ya mkataba wake. Ushirikiano wake pamoja na Apple na mikataba mingine ya washirika wa bidhaa kama vile Fanatics na Adidas vilizingatiwa pia. Hata hivyo, Saudi Arabia ilibaki kuwa kikwazo. Katikati ya matumizi makubwa ya hela kwa wachezaji wengine, lengo kuu la Pro League ya Saudi Arabia lilikuwa Messi, na ripoti zilitolewa kwamba walikuwa tayari kumpa dola bilioni .13 kwa miaka mitatu. Mas hata hivyo alibaki kuwa na matumaini. Wiki 6 baada ya kutoa hoja lake kubwa nchini Uhispania, Mas alikuwa nyuma ya meza yake huko Coral Gables. Wakati simu ilipolia, Miami ilikuwa imeshinda. Juni 7, Messi aliambia dunia kwamba amechagua kucheza katika ligi ya MLS. Kulikuwa na msisimko tele, lakini kazi kubwa ilikuwa mbele. Wamiliki wa ligi ya MLS hawakuwa tayari wakati tangazo lilipofanywa, kwani hakukuwa na mkataba uliokuwa umesainiwa. Wamiliki wa vilabu walianza kutuma ujumbe wa maandishi kwa Mas kumpongeza, lakini Mas alilazimika kuwaambia kwamba hakuna chochote ambacho kilikuwa rasmi bado. Siku za shughuli nyingi zilifuata. Mwishowe, pande zote mbili zilikubaliana mpango wa hela ambao una thamani kati ya dola milioni 50 na 70 kila mwaka, ikitegemea tathmini ya umiliki wa timu. Papo hapo, bei za tiketi kwa mechi za nyumbani za Inter Miami ziliongezeka kwa kiasi kikubwa na bado hakukuwa na uzinduzi uliokuwa umefanyika. Wafanyakazi katika duka la timu ya Inter Miami bado hawakuweza kuchapisha mashati na sare ya Messi, huku ulimwengu ukishikilia pumzi yake. Messi na mkewe waliweka picha za likizo ya familia kwenye akaunti zao za Instagram. Kisha hatimaye Julai 11 waliwasili kwenye uwanja wa ndege wa Fort Lauderdale Executive, Florida. Siku zilizofuata zilikuwa za ajabu. Picha za Messi akizunguka Miami zilionekana kila mahali kwenye mitandao ya kijamii. Alionekana karibu na Miami Beach, mchezaji maarufu zaidi wa soka ulimwenguni, alionyeshwa akifanya ununuzi madukani na familia yake. Na bila shaka, Messi akiwa Messi, hadithi ya safari yake ndefu kwenda Marekani haingeweza kukamilika bila tukio la ajabu. Dakika ya 94 ya mechi yake ya kwanza kuchezea Inter Miami, Messi alipata free kick ambayo alipiga mpira kwa ujuzi kamili kuelekea pembeni ya juu. Kufunga kwake dakika ya mwisho kulimpa Miami ushindi wa 2-1 dhidi ya Cruz Azul katika kombe la ligi. Ilikuwa tu mwanzo, lakini ishara tosha kuwa kwa kweli hatimaye alikuwa amewasili.